Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Bwana Shabani Kaoneka amejipata, amejitafuta, amejipata. Kwenye mitandao ya kijamii Shabani Kaoneka ametengeneza gumzo kubwa sana, na gumzo kubwa hilo linatokana na yeye kile ambacho kinaendelea. Kuna clip ya kwanza aliweza kuituma akionekana ni mtu ambaye ameshika mihela mingi sana. Nadhani sasa ni moja kati ya watu ambao mamilionea katika taifa la Tanzania. Pesa ni nyingi sana, watu wakawa wanajiuliza huyu Shabani Kaoneka hizi pesa zote amezipata wapi? Na kwenye hiyo video ambayo anaonekana amekumbatia pesa nyingi sana, akawa anatoa ratiba ya safari yake ambapo amekwenda Mbeya kutafuta pesa na pesa amezipata. Baada ya kuzipata anatoa ratiba namna ambavyo atarudi Dar es Salaam nyumbani kwake, na akawa ametoa ahadi akifika mjini ndugu jamaa na marafiki vile ambavyo watakula bata. Sasa kwenye ile video ambayo ameonekana amekumbatia mipesa, aliandika ujumbe anasema, tafuta hela wewe, sitafuti pesa kwa kupiga kelele mimi. Akawa amemtagi mshikaji wake Mobutu Sese Seko, kaandika nikukute hapo upate maokoto. Kwa hiyo akawa ameweza kumpa taarifa aweze kukaa vizuri kwa sababu maokoto anakuja. Na saizi ukisikia maokoto manake ni pesa hizo. Alafu akawa ametagi pia akasema kilichonileta Mbeya. Kwa hiyo kilichompeleka Mbeya ni ile pesa ambayo ameweza kuipata. Sasa baada ya safari yake kutoka Mbeya ilivyoanza, akaachia video nyingine akiwa airport na kukiwa kuna ndege ya Tanzania ikiwa namsubiri pale ili aweze kupanda, na kwenye ile video akawa ameweza kuandika ujumbe ambao unaashiria bata limeanza. Kwenye ile video naye akaandika akasema, sasa naenda kupanda mlima Kilimanjaro. Kwa hiyo sasa safari ilikuwa mlima Kilimanjaro kwa sababu ameshazipata na ana pesa mengi sana. Mwamba Shabani Kaoneka champion akawa ametua katika jiji la Dar es Salaam na akaachia video nyingine akionekana akimtunza msanii Baba Levo pesa nyingi sana kwenye moja kati ya shughuli ambayo inaonekana ilikuwa imefanyika, na hii shughuli inaonekana kulikuwa kuna event inafanyika. Kwa hiyo Mwamba akawa anazitoa njugu, anazitoa pesa akiwa anamtunza Baba Levo. Kwa hiyo ni kama anaonekana ni mtu ambaye tayari ameshazipata, lakini kwa hii video ambayo anaonekana anampa Baba Levo inaonekana tayari ni mtu ambaye ana machawa, kwa sababu tunafahamu katika taifa la Tanzania kuna watu wanajiita machawa, ni wale ambao wanakupa support kwenye kitu chochote kwa kusifia zaidi. Kwa hiyo inaonekana Shabani Kaoneka baada ya kuonekana sasa amezipata, ana mpunga wa kutosha, inaonekana Baba Levo akawa ameweza kumsifia kwamba ile umepoa mzee, umepoa, umependeza, uko vizuri. Shabani Kaoneka akaona mimi ni nani hata nisifanye hiki kitu. Kwa hiyo akawa anamchapa na pesa za kutosha tu Baba Levo. Kwenye hii video ambayo anaonekana akimwaga pesa ukumbini na akiwa anampa msanii wa mziki wa kizazi kipya nchini Tanzania Baba Levo, ameandika caption akisema kwamba alhamdulillah I say Mungu wa kwetu sote. Yaani anamshukuru Mungu, anasema ni Mungu wa kwetu sote. Kwa hiyo kwenye haya matukio yote watu mitandaoni wakawa wanasema kwamba kwa sasa inaonekana Shabani Kaoneka ni moja kati ya mabondia ambao wameshafanikiwa, licha hajatuweka wazi kwamba ni dili ipi ambayo ameifanya mpaka kupata mamilioni ya pesa, lakini mimi naamini kwenye mchezo wake huu wa masumbwi inaonekana alikuwa amepata pambano zuri tu pale Mbeya, na inaonekana alipata dili hilo japo lilikuwa la kificho ficho, lakini ndio ambalo limemuingizia pesa, na yeye amesema kwamba anatafuta pesa na pesa ambavyo anazitafuta hazitafuti kwa kelele, kwa hiyo anazitafuta taratibu. Kwa hiyo sasa inaonekana sasa ameshazipata na kama ambavyo tunaona anaendelea kulabata. Siku za nyuma baada ya mapambano kadhaa kupita, nakumbuka lilikuwa pambano lake dhidi ya Karim Mandonga Mtukazi, pambano ambalo Shabani Kaoneka aliweza kupata matokeo ya ushindi kwa kumtwanga Karim Mandonga Mtukazi kwenye lile pambano mwaka 2022, pambano ambalo lilipigwa Majimaji Songea. Tulimshuhudia Shabani Kaoneka akipata matokeo ya ushindi kwenye lile pambano akimtwanga Karim Mandonga Mtukazi. Baada ya hapo tukawa tunaona Karim Mandonga Mtukazi ni mtu ambaye kila siku anapata endorsement kwenye makampuni mbalimbali, anapata matangazo, anakula madili ya kutosha, anaishi mjini, anapewa zawadi na wadau mbalimbali, japo alikuwa hana rekodi nzuri kwenye mchezo wa masumbwi. Kwa hiyo sasa ile ikawa inamchanganya sana Shabani Kaoneka. Shabani Kaoneka akajitokeza hadharani akisema kwamba hana pesa, anashangaa kuona kwamba mtu aliyepoteza anapata madili, anapata endorsement, yeye ambaye ameshinda anakosa madili, anafanya kazi ya kupiga debe stand na hakuna kampuni yote ambayo Inampa dili wakati yeye ndio champion kwa Karim Mandonga Mtukazi. Kwenye yale malumbano ya mambo ya kiuchumi, Karim Mandonga naye akawa amejitokeza, akawa amemjibu Shabani Kaoneka, akasema kwamba Mandonga akasema kwamba yeye anamshukuru Mungu kwa kuona kwamba milango inafunguka, japo anaumia kuona Shabani Kaoneka hajapata kitu chochote, lakini akasema endapo Shabani Kaoneka hatajari basi amfuate Karim Mandonga Mtukazi akiwa na mpango kazi wa kuweza kufanya hata biashara. Mandonga alisema yuko tayari kumpa kiasi chochote cha pesa ili aweze akafanye biashara. Lakini baada ya hapo Shabani Kaoneka kwenye vyombo mbalimbali vya habari akawa anaendelea kulalamika, na kuna moja kati ya sentence zake alikuwa anasema kwamba nchi hii ni ya ajabu sana, yule ambaye amepigwa ndio anapata pesa, lakini yule aliyeshinda anakosa pesa. Shabani Kaoneka akafika mbali zaidi mpaka akawa ametunga wimbo ambao unaonekana akisikitika kwa kile ambacho kinaendelea sasa kwenye maisha yake kuhusiana na namna ambavyo anaishi kimaskini na yule ambaye ameweza kumpiga anaishi kitajiri. Kwa hiyo baada ya hayo yote kupita, Shabani Kaoneka akaonekana ni mtu ambaye hana madili, anaishi kwa unyonge, hana maisha mazuri. Lakini hatimaye Mungu sio Asmani na Asmani hakutembea na mzungu. Tunamuona Shabani Kaoneka ameshajipata, ana pesa sasa, ana kibunda cha kutosha, moja kati ya dili ambayo amelifanya pale Mbeya, na ndio hili ambalo linamfanya mjini aweze kutamba kwelikweli. Je, unamshauri nini Shabani Kaoneka baada ya kuwa milionea siku za hivi karibuni? Tukutane hapa kwenye comment. Hii ni Mbunji Media, karibu kushare, kulike na comment, lakini kubwa zaidi na kuomba usubscribe ili uwe mwanafamilia wa Mbunji Media.
Jamani, kile alichokuwa Shabani Kaoneka kaenda kutafuta Mbeya, nafikiri sasa mmekiona. Umeona mzigo huu? Dar es Salaam leo naingia saa 5 hapo nitakapo Dar es Salaam hapo. Kwa wanangu nisubiri ni mzigo mtaumaliza huu. Nacheka kwa dharau. Ruhusa kula bata. Na kwanza naenda kupanda mlima Kilimanjaro, alafu ndo nakuja Dar. Kwa wanangu nisubiri kwanza. Kabisa Mandonga.
Mandonga asubiri, au sio?
Ndiye Mandonga atulie.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.